Kama mbwai na iwe mbwai walisema mdomoni, imetokea uwanjani. Mnyama Simba ang'ang'aniwa, ashindwa kuondoka na alama tatu katika dimba la Tanzanite kwa raha. Simba sasa wabakia nafasi ya pili. Ule msemo wa kama status kukaa na kuondoka umeshindwa kutimia kwa siku hii hapa ya leo, lakini mengi yamezuka kwenye mchezo huo, pamoja na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana ya kwamba zile mbele zenye koo mbele leo zimeonekana ama zijaonekana. Vipi kuhusiana lile goli la kwanza ambalo limefungwa kwenye mchezo huo, namna ambavyo faulo imeanzishwa na wekundu wa Msimbazi Simba ndivyo ambavyo inapaswa kuwa ama ilikuwa tofauti? Basi utakuja kusikia hapa hapa, bila kusahau ile alilofanya Ladack Chasambi. Kiukweli lile chozi lililomwagika uwanjani lilistahili kumwagika.
Yes.
Kwa sababu hatujui tu ni kiasi gani ameyakoga pale kwenye benchi.
Yeah, ameikosti timu yake. Makosa ambayo ameyafanya yameigharimu timu. Timu ilikuwa inaongoza lakini yeye amepelekea goli ambalo wamefungwa na wametoka sare. Kwa hiyo lazima aumie kama mchezaji.
Ndio, tutazungumza pia kuhusiana na michezo mingine ambayo imetandikwa siku hii hapa leo. Kumbuke ligi ilikuwa ikiendelea na baadaye itakuwa na mchezo mmoja utakuwa ukipigwa, Azam akiwakaribisha KMC, lakini mapema majira ya saa 8 michezo miwili ilitamatika kwa Tanzania Prison wa Jerajera Original wakiwa kanda maafande wenzao wa Mashujaa, lakini Dodoma Jiji wakiwa nyumbani wakagaragazwa na kufirigiswa vibaya mno mbele ya timu na Pamba Jiji, wakati mkuu wa mkoa wa Mwanza akitoa zawadi nono kwa wachezaji wa timu ya Pamba kwa ushindi ambao wameupata. Tutazungumza pia kuhusiana na anga la kimataifa huko, kama ilivyo kawaida yetu, lazima tuanzie barani Afrika pia, ambapo mchezaji Suleiman Mwalimu sasa rasmi bila chenga yoyote kwamba na yeye sasa hivi anakipiga katika miongoni mwa ligi zile bora kabisa barani Afrika kule nchini Morocco, mbele ya timu ya Wydad Casablanca ameshatambulishwa rasmi. Lakini pia tutazungumza uwepo wa kocha mpya ambaye ametangazwa kuinoa timu ya taifa ya Kenya wakijiandaandaa. Unajua kuna CHAN na AFCON, wameshatangaza kocha mpya tayari mapema sana huko, wameona sio shida. Lakini leo pia Copa del Rey itakuwa ikiendelea, lakini pia hatua ile ya nusu pale leo Liverpool na Tottenham Hotspur, bila kusahau Coppa Italia pia leo itakuwa ikiendelea kwa mchezo mmoja, na tutazungumza pia kuhusiana na zile ambazo zinazungumzwa za kunyapiana nyapiana huko kimataifa. Dakika ni ya 33 tu toka tumeianza hii sport.
Robert Matano kuna kitu ambacho amekuja kukiongeza kwenye kikosi cha Fountain Gate ambacho hatukukiona chini ya mwalimu Mohamed Muya. Ukiangalia kikosi cha Fountain Gate, moja kati ya strengths yao kubwa ilikuwa ni kwenye eneo la kuweza kuweka mipira kambani, lakini moja kati ya sehemu ambayo walikuwa na udhaifu mkubwa sana Fountain Gate ilikuwa ni kwenye eneo lao la kuzuia, kwa maana ya kwamba ulikuwa ukienda kuwapelekea pressure mara nyingi walikuwa na concede mabao. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa kuna makosa mengi binafsi ya wachezaji, kuna makosa ya collective, kwa maana makosa ya timu nzima kwenye muundo wa kujilinda. Lakini mwalimu Robert Matano nadhani mara baada ya kuingia kwenye kikosi kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya. Kwanza ni positive. Kwa issue ya kwanza ni namna gani timu itakavyokuwa inajilinda pasipokuwa na mpira. Leo ulikuwa unaona kulikuwa hakuna abiria uwanjani pindi timu ambapo ilikuwa haina mpira, kila mtu alikuwa anatimiza wajibu wake kwenye kuzuia. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho aliweza kwenda kufanikiwa. Lakini issue ya pili, sawa hatuna mpira, lakini mara baada ya kupata mpira nini ambacho tunatakiwa tuweze kwenda kukifanya? Ulikuwa unaiona pia namna bora ya wao kuweza kubadilika kutoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia, kwa maana nasema negative transition to positive transition. Pindi ambapo hawana mpira, pindi ambapo wanapata mpira, ulikuwa unaona sehemu ambazo wanatakiwa wapite.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ambacho nilikuwa nakiona kwa Fountain Gate, kwa maana ya kwamba namna ambavyo walikuwa wakipoteza mpira, Abdallah Kulandana kwenye idara ya midfield, then Salum Kihimbwa mpaka wanapokwenda kumtafuta mtu kama Edgar William, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Kwangu mimi naamini leo mwalimu Robert Matano hii alama moja ana mchango mkubwa sana kwa kile ambacho amekifanya na kusaidia timu yake kuweza kupata alama moja. Na namna ambavyo walikuwa wanakifanya leo, nikirejea kwenye swali lako la msingi, namna ambavyo walikuwa wamevigawa vipindi, kwanza walitaka kuwa surprise Simba kwenye dakika 15 za kwanza, kwa maana ya kwamba Fadlu Davids na walimu wengine wakubwa huwa wanaamini kwamba unapokwenda kucheza na timu ndogo asilimia kubwa huwa wanabaki nyuma. Wao walichotaka kwenda kukifanya, twendeni tukapishane kwenye dakika 15 za kwanza, tukipata goli then tutakuja kuzuia. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba Namna yao ya kuzuia leo inaweza kwenda kuwapa shida sana, na ndicho kitu ambacho kimetokea. Waliweza kushambulia dakika 15, bahati mbaya kwao hawakupata goli, lakini namna ambavyo walikuwa wanajilinda, wamejilinda vizuri sana, kitu ambacho nadhani kimekuwa ni surprise kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini leo Fountain Gate wana uwezo wa kufungwa bao moja pekee, yani kufungwa bao moja pekee dhidi ya Simba ambaye ni timu ya pili kwa kufunga mabao mengi. Ukiangalia Fountain Gate ni timu ya pili kwa kufungwa mabao mengi. Kwa kila mtu leo alikuwa anaamini kwamba Simba hata angeshinda 2-0 bado watu wangekuwa na mind, kwa nini tumepata ushindi wa mabao 2-0?
Sawa. Wazee wa Mpekeo Mtandala. Emmanuel Mwayombo.
Naam.
Mwayombo Junior. Vipi bwana mzee?
Niko poa.
Upo vizuri?
Unyama.
Salama kabisa.
Fresh.
Umekumbuka?
Nimekumbuka nini?
Eh?
Nini?
Sasa Mwayombo, hebu turudishie risiti yetu. Jana wakati unatoa asilimia ulisema ni 0% kwa 100 Fountain leo kukaza, na swali lilikuwa wangeweza kushikilia bomba, ukasema haiwezekani kabisa. Nini umekiona leo?
Ya, mimi nafikiri umchezo ni wachezaji wa Simba wenyewe hawakuamua kuumaliza. Sababu Simba ameshacheza mechi ngumu zaidi ya hii hapa. Unakumbuka? Kuna alishakutana na timu nyingi ngumu ambazo zinaonyesha kiwango kizuri, anaweza kuchomoka. Kwa hiyo kwa mechi ya leo wachezaji wa Simba walikuwa wanaamini watashinda tu. Kwenye mpira wa miguu ukishaamini hivyo, nitakukumbusha, nitakurudisha nyuma kidogo, fainali ya Bayern na Chelsea mwaka 2012. Bayern walikuwa wanaamini watafunga. Tunakumbuka hata baada ya mechi kuisha tu, Schweinsteiger aliulizwa na Mario Gomez, akasema wao walikuwa wanaamini sisi hao tutawafunga tu kwa sababu wanaona hii timu kama kawaida, sio size yetu, tumewazidi kila kitu. Lakini mwisho wa siku dakika zinavyozidi kwenda, na kwenye mpira wa miguu dakika zinavyozidi kwenda hamjapata matokeo, pressure inaongezeka. Na ndio maana umeona Fountain Gate anakuja kupata kadi nyekundu, golikipa anapata kadi nyekundu zile dakika za jioni. Simba baada ya kusema sasa tutumie ile gap, tuwe na utulivu, tufanye mashambulizi ya nguvu, papala zikaongezeka.
Yaani kwa Simba ili wapate goli itakuwa John Noble aendelee. Kidogo utulivu ungekuwepo. Lakini mara baada ya kuona kwamba John Noble ametoka, walikuwa wanaamini kwamba tukipata shambulizi
Pia hata pressure.
Hebu ngoja kwanza. Ali Luambano, unataka kumaanisha ya kwamba kutolewa kipa kwa kadi nyekundu kumeongeza ugumu kwa Simba kuliko angeendelea kubaki.
kuliwaathiri Simba pia na wao. Kwa maana ya kwamba mara baada ya golikipa kutoka, wao walichokuwa wanaamini kwamba golini kuna shati.
Okay.
Kwa sasa wakawa wanalazimisha kufanya vitu vingi kwa haraka pasipo kufanya utulivu kwenye maeneo ambayo yanahitaji utulivu. Ndio maana mara baada ya John Noble kutoka, Simba wamepoteza nafasi, wamepoteza mipira mingi kwenye eneo la mwisho. Kwa kila mtu alikuwa anapapara kwenye kutaka kuharakisha timu ipate bao. Na hicho ndicho kitu ambacho kilipelekea Simba kukosa utulivu na kushindwa kupata bao mara baada ya goalkeeper John Noble kuweza kuondoshwa kwa kadi nyekundu.
Ile kadi nyekundu ya kipa ilikuwa sawa.
Ya, ni kadi halali kwa sababu ni kadi ya pili. Ya, unajua unavopewa
Yani matukio yaliyosababisha apewe kadi ni sawa?
ya, si goalkeeper anapoteza muda. Unapoteza muda mara ya kwanza, unapewa kadi ya njano, onyo. Bwana usipoteze muda. Lakini goalkeeper kwa mara ya pili tena anapoteza muda. Imagine ameweka mpira kwa ajili ya kwenda kuupiga, anarudi nyuma, anajifanya anajianza kwenda kuupiga, lakini kumbe anakwenda kuokota taulo. Kwa hiyo mwamuzi ameashiria kile kitendo ni cha kupoteza muda, anampa kadi ya pili ya njano, inakuwa ni kadi nyekundu. Na ndio maana hata anavotoka mwalimu wake Robert Matano amemlaumu John Noble kwamba John amewakosti kwa sababu anapoteza muda, mara ya kwanza kaonywa, mara ya pili anarudia tena, amepewa kadi nyekundu ya halali ambayo huoni walimu au benchi la ufundi la Fountain Gate wanakwenda kumlaumu mwamuzi, wanakwenda kumlaumu mchezaji mwenyewe kwa kitendo alichokifanya. Ni kitendo ambacho kinaonyesha ni mchezaji ambaye nidhamu yake iko chini, na ndio maana imetokea vile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kadi halali, na pale nampongeza mwamuzi kwa kufanya vile.
Sawa, bwana, bado dakika moja pekee tuweze kuchezesha draw ya kutoa, ila haukusikia. Huyu lakini unataka kumjibu au tumwache?
Mimi najibu unachoniuliza wewe, siwezi kumjibu anachozungumza yeye.
Sawa.
Anasema sasa Chasambi hili linaweza kumuondoa mchezoni?
Hapana, mimi sioni kama kuna tatizo yani kwa kosa lililofanya Chasambi kwa tukio kama lile. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana wakifanya makosa kama hayo na yanatokea kuanzia huku ambako mpira wa ushindani umeanza jana tu.
Bana Geoffrey Kondogbia alijifunga goli la umbali wa zaidi ya mita 45.
Yes.
Bila anacheza timu gani huyo?
Geoffrey Kondogbia Huyo alikuwa anachezea, amecheza Atletico Madrid.
Sasa msifananishe ligi nyingine na Tanzania. Tuna ligi yetu, tuna nongwa zetu ambazo hazipo kwenye hizo ligi nyingine.
Nachozungumza kwa maana kwamba yani hoja ya msingi kwa maana kwamba hivi vitu vinatokea ulimwenguni kote. Kwa hiyo yes, inaweza ikatokea imetokea kwa Ladack Chasambi, haihitaji kuweza kumtoa mchezoni kwa kuwa ni part ya mchezo. Ni kama mchezaji ambavyo anaweza kukosa penalty kwenye World Cup kama ambavyo ilitokea kwa issue ya Nicolas Gyan, nani ule Asamoah Gyan alikosa penalty kwenye World Cup.
Asamoah Gyan.
Nadhani ni kitu ambacho ilimletea nongwa hata piga tena, lakini alirejea kupiga kwenye baadhi ya mechi kwenye club level.
Lakini ilimletea nongwa mpaka akaapia kutopiga penalty kwenye timu ya taifa na hakupiga tena.
Kwa
Sasa hiyo sio timu ya taifa.
hiyo inatokea yani kwenye football.
Lakini ali ukiangalia kwa yule Asamoah Gyan kipindi kile, scenario yake ni tofauti na Chasambi.
Yeah.
Chasambi ile ni kosa la kwanza, lakini Gyan alipiga kombe la dunia. Unakumbuka kuna mechi ya nusu finali na Zambia, Mwene akacheza vile vile. Mwene alipokuwa anamwambia kabla ya kupiga, bana wewe unioni mimi, akadaka penalti yake. Kuna penalti kama matukio kama matatu manne hivi, akasema bwana mimi siwezi kupiga penalti. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea kwa Chasambi leo hii kwa umri wake, nafikiri ndo anajifunza, kwa sababu ukiangalia kwa eneo alilokuwa haikuwa sahihi yeye kurudisha kwa golikipa kwa lile eneo alilokuwa amesimama wakati ule.
Nadhani kwa kila alichokuwa nakiwaza, yeye alichokuwa nakiwaza Ladack Chasambi, kwa kuwa tayari wana uongozi, alichokuwa anataka ni ku retain possession, kwa maana kwamba hawa watu tukienda tukupeleka kwao, kwa kuwa wako wengi itakuwa rahisi sisi wao kuweza kupata mpira.
Na pia sasa wana retain vipi possession wakati wanayo? Yaani
Sasa si wanataka maana yake mpira unapopeleka kwa mpinzani ndio sehemu ambayo ina pressure kubwa ya kuweza kunyang'anywa huo mpira. Kwa hiyo sisi ili tuendelee kubaki nao kwenye himaya yetu, tupige back pass kwa goalkeeper, then sisi kwa kuwa tutakuwa na faida ya idadi kubwa ya watu, tunaweza tukaanza kucheza pia. Na kwenye kucheza kwa unapiga pasi nyingi, maana yake automatically unaendelea kubuy time wakati unaendelea kucheza, tofauti na kupeleka mpira kwenye eneo ambalo lina pressure kubwa.
Sawa. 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 Oh, mambo vipi?
Poa na wewe?
Nzuri sana. Mimi ni Peter Lugendo kwenye Sports Venue mpaka baadaye hapa Bongo FM. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Maristela kutokea Ifakara.
Kutokea Ifakara Morogoro hiyo eh?
Eh,
Aha, sasa huu mwezi wa upendo wewe ukiambiwa umepata pesa, kuna mtu utampa zawadi yoyote?
yaani nakwambia hapa na furaha vibaya.
Ah, kwani umeshaiona?
Nimeshaiona yani hapa narukaruka mpaka namwambia rafiki yangu, yani nilikuwa nahisi utani.
Ala, hiyo ya kwako hiyo bwana. Hiyo 150,000 ya kwako peke yako. Hauna mtu mwingine, labda uamue mwenyewe kumpa.
Aya, asante. Yani na furaha vibaya.
Umecheza mara ngapi kwani leo?
Leo nimecheza dhidi ya mara 10 kama na moja hivi.
Imekulipa hiyo. Ndio tafsiri ya ukicheza mara nyingi inaongezea nafasi ya ushindi. Endelea kushikilia hapo hapo, usiachie.
Ah, asante.
Oho, vibe kama lote.
Tukiwa tunatimiza mwaka mmoja wa Bongo FM, mabibi na mabwana, makofi tafadhali. Mshua anasema sasa rasmi anakuvisha taji la mapenzi.
Ladack, nini wanapaswa kumsaidia kwa kipindi hiki, kwa sababu anaonekana ameathirika. Baada ya kujifunga alikaa chini mpaka wenzake wakaja kumnyanyua.
Wakaja kumnyanyua yeye.
Mechi imeisha, Chasambi anamwaga chozi kama mtoto amejifunika jezi. Nini wanapaswa kumsaidia? Na
Unajua benchi la ufundi la klabu ya Simba, viongozi na hata mashabiki wanatakiwa kumtia moyo Chasambi, wasimfanye aonekane yeye ndiye mkosaji au yeye ndiye anakwamisha harakati zao za kutoa ubingwa. Wanatakiwa kumtia moyo, wamtumie message zile za kumtia moyo na za kuto kumtoa mchezoni, message ambazo zitamrudishia confidence, kwa sababu Chasambi kwanza ni mchezaji mwenye umri mdogo na Simba ni timu yake kubwa ya kwanza kucheza, na sasa hivi wanagombea ubingwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kipindi ambacho anafanya makosa, ni kipindi ambacho kila mwana Simba anatamani waendelee kushinda ili wajiweke kwenye mazingira mazuri ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo hawatakiwi kumlaumu, wamtie moyo, na pia benchi la ufundi ndo wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana, hata wakiwa naye mazoezini na hata kama mechi zinazofuata basi wampe nafasi ya kucheza ili arudishe ule uwezo wake wa kujiamini. Wakifanya hivyo, naamini kabisa Chasambi atarejea kwenye ubora wake, hasa wa kisaikolojia, kwa sababu kiukweli ameonekana kuwa down sana. Na kingine kwenye issue ile ya back pass, unajua Chasambi alipokea pasi kutoka kwa Hamza, sawa, wakati mpira unamfikia wachezaji waliokuwa karibu yake alikuwa ni Hamza pamoja na Fabrice Ngoma, lakini wote wawili walikuwa wamekabwa na wachezaji wa Fountain Gate.
Leo Fountain Gate walikuwa wanakabia sana juu. Kwa hiyo kama angepiga pasi kwa Ngoma au kwa Hamza, kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wachezaji wale wangekabwa. Kwa hiyo maamuzi ya kupiga back pass kwenda kwa Musa Kamara yalikuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu ni Kamara kwa wakati ule alikuwa hajakabwa na yuko peke yake. Na kingine, Musa Kamara ni goalkeeper ambaye ana footwork nzuri, ila changamoto kwa Chasambi au mapungufu ya ile back pass, cha kwanza ilikuwa ni back pass yenye nguvu kubwa, halafu imelenga lango, na pia hata kile kimo cha back pass, unajua pale goalkeeper ni ngumu sana kutumia miguu kuweza kuudaka ule mpira.
Na iko juu.
Kwa hiyo maamuzi ya kupiga back pass yalikuwa ni sahihi, lakini back pass namna ilivyokwenda, imekwenda back pass ambayo imemshinda goalkeeper halafu imelenga lango. Kwa hiyo wana Simba wote kwa ujumla wao, mashabiki, benchi la ufundi, viongozi na hata wachezaji wenzie wanatakiwa kumtia moyo Chasambi, kwa sababu mpira makosa ni sehemu ya mchezo na yeye amekosea, ameigharimu timu ndio, lakini wanapaswa kumuamini tena na kumuona ni sehemu ya klabu yao, kwa sababu kama watakuwa wanamuavoid inaweza ikapelekea kufanya karia yake kuwa ngumu.
Sawa bwana, na wewe pia unasema sababu aliyofanyiwa Chasambi, kocha alistahili kufanya hivyo au ni ile tu pressure ya kujifunga wakaona pengine itashindwa kufanya?
Hapana, kocha alikuwa sahihi kwa sababu Chasambi ni kijana mdogo ambaye ndio kwanza anaanza kuja kwenye ulimwengu wa soka ama soka la Tanzania na Afrika. Sasa akishafanya kosa kubwa kama lile, ni lazima utamtoa tu. Mimi nakumbuka Trent Alexander-Arnold, nakumbuka miaka ya nyuma ile wakati anaanza kuja alipangwa mechi na Manchester United, akafungishwa mara mbili.
Yes, yeah. Manchester United, Marcus Rashford alikuwa,
Yes. Rashford kutoka upande ule wa kushoto ambaye anacheza kama fullback wa kulia. Nafasi zote mbili mpira nyavuni, kocha kabidi amtoe aingize mchezaji mwingine. Siku ile watu wengi, mashabiki wengi duniani walimwataki Arnold. Lakini leo hii anatajwa kama mmoja ya wachezaji wakubwa hapa duniani. Sasa ni vitu vya kawaida vile. Kosa kama lile linatokea, lazima yeye mwenyewe kwanza ajue kuiendo ile pressure. Mimi niliona baada ya kufanya ile kosa tu, Chasambi alikuwa ameshapoteana. Yaani yeye mwenyewe tu kiakili alikuwa anaanza kufikiria nje ya uwanja wananifikiriaje. Yeah. Na wakati anapiga ile back pass, kosa kubwa alilofanya hakumwangalia golikipa. Kama uliona wakati anapiga pass, alikuwa anaangalia chini.
yes, yeah, macho alikuwa yako chini.
Na hiyo ni staili yake ya uchezaji wake. Sasa nafikiri ile itakuwa imemwamsha. Unajua kwenye mpira wa miguu wanakuruhusu wewe mchezaji wa ndani kumrudishia golikipa.
Yeah.
Lakini angalia watu wengi hasa viungo wakirudisha kwa golikipa, wanapiga pembeni. Anajua nikipiga pembeni golikipa akiushindwa, yani akiukosa mpira
Inakuwa kona.
Inakuwa kona.
inakuwa kona. Ni sasa upande aliokaa yeye apige pembeni, iwe kushoto ama kulia, lakini yeye alipiga katikati. Ina maana golikipa kiukosa tu mpira unaenda nyavuni. Lakini Simba wanaweza kawazungumza sana pia, wakumbuke hata safu yao ya ushambuliaji ilikuwa kwenye ubora huo leo. Tumeona dakika za jioni Mukwala ameokoa goli ile.
Yeah.
Ile kwa ule mpira wa ni Ateba.
Ilikuwa ni anataka kuutap tu ule mpira uende kambani. Nadhani wameenda wamecollide wenyewe, mpira wameenda kublock umetoka.
Yes. Yaani Mukwala anapiga mpira, Ateba naye alikuwa ameingilia mchezo.
Yeah. Ateba akaenda. Yeah.
Mwisho wa siku umewagonga,
Sasa ndio ile pressure aliokuwa anaisema.
Lakini pale si pressure, unajua mara baada ya mechi kuwa tight, muda unazidi kwenda na kipa wa Fountain Gate John Noble amepewa kadi nyekundu. Mchezaji wa ndani anabadilisha jezi, anaingia kudaka. Cha kwanza wote wanaamini kwamba pale golini kuna uwezekano mkubwa wa sisi kupata goli kirahisi, kwa sababu hakuna goalkeeper asilia, yuko mchezaji wa ndani.
Kuna shati.
Na pia kwa muda jinsi ambavyo ulikuwepo, kila mchezaji lazima apambane kuisaidia timu yake. Kwa hiyo pressure inakuwa kwa kila mtu. Ukiangalia Mukwala anavyopiga ule mpira na Ateba anazuia ule mpira, wote walikuwa wanagombea mpira ili waweze kufunga, lakini kwa bahati mbaya walishindwa kuwasiliana na mpira, wakajikuta wamebabatiziana wao na imekuwa goal kick. Kwa hiyo ni issue ya pressure zaidi, ndio maana imepelekea ile mistake kufanyika.
Miongoni mwa wachezaji ambao ni vijana wadogo ambao wana talent kubwa sana, na unajua kwenye football tunazungumza kwamba mchezaji anapofikisha peak time. Peak time ya mchezaji ni miaka 23 mpaka 29, 30 kwa wale watu ambao wana energy. Hapa ndio sehemu ambao mchezaji anakuwa amepevuka. Lakini chini ya umri wa miaka 23 hawa wachezaji bado naita timu za vijana. Ndio maana kuna under 23 pia wapo watu wanakwenda kucheza. Kwa nini tunaita under 23?
Kwa kuwa bado ni vijana wadogo ambao pia huwa wako kwenye kipindi ambacho nasema ni trying and error, kwa maana kwamba unajaribu unakosea, unajaribu unakosea, ili ukifikisha hapa miaka 23 unakuwa umeshafanya makosa mengi. Haya makosa mengi ndio ambayo yanaleta experience. Kwa kwangu mimi binafsi, kwa Ladack Chasambi, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba hawatakiwi kumnyoshea kidole, wanatakiwa kumbeba mabegani na kuanza kutembea naye, kwa maana ya kwamba yuko kwenye kipindi cha kujaribu na kukosea, ili baadaye haya makosa yanakuja kutengeneza experience, na experience huwa anakwenda kuondosha makosa. Kuna msemo wa Kiingereza wanasema experience decrease mistake. Yaani wanasema mistake increase experience, but experience decrease mistake.
Decrease.
Kwa hiyo kwamba makosa yanaleta, wanasema makosa yanaleta uzoefu na uzoefu unapunguza makosa.
Yani uzoefu unapunguza makosa na makosa yanaongeza uzoefu.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Ladack ni kitu cha kawaida kwenye football.
Inawezekana ikawa sio sahihi, inawezekana ikawa sio sahihi, lakini hebu tuzungumze, maana kama huyu anasema hivi, maana wapo wengine ambao wanaamini ya kwamba Pin-Pin Camara na yeye ana makosa kwenye goli lilofungwa alojifunga Chasambi.
Wewe si umeongea na mwalimu kwanza? Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Wewe unaamini nini?
Mimi binafsi kwanza siamini kwamba kuna kosa kwa goalkeeper Musa Pimpin Kamara kwenye lile tukio. Yaani unapokuwa na magolikipa wengi ambao ni sweeper keeper, kwa maana modern goalkeepers ambao wao jukumu lao sio kuzuia tu mashuti yaende golini, bali jukumu lao la kwanza ni kuzuia mpira usiende kambani, lakini jukumu lao la pili ni kwenda kuanza kufanya build up kuanzia kwenye eneo lao la chini. Ukimwangalia Musa Pimpin Kamara wakati ule mpira yeye alikuwa ameupiga mpira pasi ya kwanza, alikokuwa amepiga pasi ndiko ambako alikuwa ameenda kusupport. Maana yake kwanza alienda kusupport pasi, akapiga pasi wakati timu iko upande wa kushoto, naye pia alikuwa amebaki upande wa kushoto ule ule kwa ajili ana support ule mpira, kwa maana ikitokea bahati mbaya timu pinzani wameupora ule mpira, yeye awe mtu wa kwanza kwenda kureact, kwenda kuucheza huo mpira. Hata ikitokea ikipigwa back pass, yeye awe mtu wa kwanza kwenda kuucheza. Bad luck kwa Ladack Chasambi bwana mdogo, wakati mpira umepigwa, wakati anakwenda kupiga back pass, tayari Musa Pimpin Kamara amebezi upande wa kushoto ambako ndio timu ilikuwa inacheza, yeye kapiga mpira upande wa kulia, sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Musa Pimpin Kamara kuweza kwenda kufika kwenye lile eneo. Kwa binafsi Musa Pimpin Kamara kwa sifa za magolikipa ambao ni bora, kwa maana kwamba ya magolikipa wenye sifa ya kuanza kucheza, kuanzisha mashambulizi, alikuwa yuko kwenye eneo sahihi zaidi. Lakini mpira uliopigwa na Ladack Chasambi ndio ambao ulikuwa na tatizo kwenye ile eneo. Na angekuwa golikipa wa kawaida, kwa maana kwamba tunazungumza kwamba wale old fashion goalkeepers, mara baada ya kupiga pasi alikuwa anarudi kwenye mstari wake wa katikati na angeweza kuuzuia ule mpira ambao umepigwa na Ladack Chasambi. Kwa magolikipa wale wa zamani ambao jukumu lao wao ni kuzuia tu mipira kwenda kambani, wao viungo ambao wanatumia kwenye kucheza ni mikono peke yake. Lakini kwa kuwa Musa Pimpin Kamara ni miongoni mwa magolikipa ambaye anatumia mikono kwenye kuzuia mipira kwenda kambani, lakini pia anatumia miguu kwenye kufanya timu icheze na kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, yeye alikuwa amesogea kwenda kusupport timu sehemu ambako mpira ulipo, lakini mpira ulikokuwa umepigwa ulipigwa sehemu ambayo yeye hawezi kufika kwa kuwa yeye alikuwa amekwenda kusupport mashambulizi. Lakini angekuwa golikipa mwingine wa kawaida angekuwa amesogea kwenye eneo lake.
Okay.
Kwa mimi binafsi sioni tatizo la Musa Pimpin Kamara, na hiki ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza jana, kwa maana ya kwamba kwa magolikipa wote ambao ni sweeper keeper, magolikipa wa kisasa, haya ndio magoli ambayo wanafungwa.
Kwamba
Rejea goli ambao alifungwa Djigui Diarra na Seif Abdallah Karie kwenye ushindi wa Yanga ambao wanapata bao 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar msimu jana. Ilikuwa ni goli la namna hii, kwa maana ya kwamba amesogea juu, mtu kamchungulia, amepiga shoot, tuondoke. Musa Pimpin Kamara katika magoli ambayo ameconcede magoli mawili dhidi ya Coastal Union yalikuwa ni ya namna hii, kwa maana ya kwamba hayuko kwenye eneo lake, watu wamemchungulia, Ernest Malonga ameenda kutia kamba. Kwa haya ni magoli ambayo tegemea kuweza kuyaona wakifungwa magolikipa ambao tunawasifu kwa namna ya uchezaji wao, kwa maana kwamba hawa ni magolikipa ambao wanaanzisha mashambulizi kuanzia chini, kuanzia kwenye eneo lao. Tegemea kuendelea kuyaona haya magoli. Hata ukienda kwa magolikipa bora huko kwenye
Okay. Kwa upande wangu, kama ukiondoa tu lile tatizo la kujifunga ambalo lilimuondoa mchezoni, Chasambi inaweza kumweka kwenye miongoni mwa wachezaji watatu ambao wangewania man of the match, yani mchezaji bora wa mchezo wa siku ya leo.
Kabisa, yes.
Mayombo, una lolote kubisha au kusema?
Kaichukua nani kwanza?
Amechukua mchezaji wa Fountain Gate, nadhani beki wa kati.
Daniel Joram.
Yule Mgeveke.
Daniel Joram.
Daniel.
No.
Daniel Joram.
Joram Geveke huyo ni mwingine ambaye alikuwa anacheza Dodoma. Huyu Daniel Joram alikuwa Namungo msimu uliopita.
Hata Mgeveke yuko pale.
Okay.
Yuko Fountain eh.
Kwenye hiyo hoja ya kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri leo kwenye upande wa Simba, Chasambi, Mpanzu
Bana, what a performance. Alikuwa na performance bora sana.
Na Nobo
John Nobo, unajua nidhamu, no.
na Nobo, yes, kafanya saves tatu za uhakika ambazo zilikuwa zinazaa goli.
Nidhamu imemtoa.
au nidhamu ndo inamua.
Yaani ukishapata red card.
Ila hii masuala ya nidhamu, yani mchezaji ananyimwa tuzo kisa nidhamu. Mi kwangu.